Machielo,
Ya pili,
Baba ne miya tich dolo.
Baba ulinipatia kazi ya ukohani, mbona sioni ukifanya ukohani?
Dak ane kidolo. Teko mitiyogo a kanye?
Nguvu unazotumia zatoka wapi?
Ni baba gia kuomi.
Kwamba Baba zinatoka kwako.
Giluwo yo mane?
Zinapita njia gani?
Kanyo nolware.
Hapo akaanguka mtihani.
Eka baba nowachone
Ndipo Baba akamwambia kwamba maombi yote yanayofanywa duniani
ni lemo duto milamo e piny te onge yo ma ginyalo kalogo ka gidhi e polo
hakuna njia zitapita zikienda mbinguni
ka ok okowgi gi liswa ma jadolo timo.
kama hazikusindikizwa na ibada inayofanywa na kuhani.
Koro kata ilem, to lembigo sama ang' jadolo golo liswa,
Sasa hata ukiomba na maombi yako, wakati kasisi atafanya ibada, ndiyo ngazi ambazo maombi itaenda nayo, kwamba hiyo ibada ndiyo ngazi
mano ema giyudogo ngas ka gidhi. Ni liswa no e ngas ma lemo duto luwo
ambayo maombi yote yanapitia yakiwa yanaingizwa juu mbinguni.
ka koro irwakogi e polo. Mano baba opuonjo kamano.
Baba amefundisha hivyo.
Koro wabed gi ng'eyo
Sasa tukae tukitambua kwamba hakuna mtu akona nguvu ya kuliko kasisi ambaye amefanya ibada.
ni onge ng'ama nigi teko maloyo padri muneno kotimo liswa ni. Ma e wuon teko.
Yeye ndio mwenye nguvu,
En emokwayo ne Chuny Matakatifu.
yeye ndiye anaombea Roho Mtakatifu,
To kowacho ne Nyasaye
na akimwambia Mungu
ni gol roho gi kuom ng'ani,
kwamba toa hii roho kwa fulani, anaweza kupokonya roho na ubaki kama mkeka,
Nyasaye nyalo mayi roho midong' mkeke. Miwacho niya, atimo ne Nyasaye ang'o?
useme kwamba nimemfanyia Mungu nini?
Koro baba opuonjo luor
Baba amefundisha heshima kwa kasisi.
kuom japadri. Gima dwa chwanyi gi padri,
Kile kinakukosanisha na kasisi, omba Mwenyezi Mungu kwamba Bwana, hii kitu inataka kunikosanisha na kasisi, nitafanyaje?
kwa Nyasaye ni Ruoth, gini dwa chwanya gi jadolo, ang' atim nang'o? To kosechwanyi kode,
Na ikisha kukosanisha naye, wacha kwenda kwa pentensia kwa kasisi mwingine, nenda kwa yule yule, yeye ndiye akuondolee dhambi
to we dhi e penitensia ir padri moro. Dhi mana ire. En emotimni penitensia. Wuothri kode.
na uwe pamoja naye vizuri, ongee naye, muombe msamaha, akufanyie kitubio, akufanyie ibada, pokee sakramenti, uende mbinguni.
Iwuo kode, ikwaye msamaha, otimni penitensia, otim liswa, inwang' sakramenti mondo idhi e polo. To kineno niya, ma padri ma jakor gweng'wa,
Na ukiona kwamba huyo ni kasisi wa hapa kwetu tu, pia ni ndugu yake, ndugu yangu, na umesikia anasema anakupeleka motoni
mar ariyo be en wuod owadwa, tiwinjo gima baba owacho, Nyasaye oteri e mach. Ka ng'ulo law kende
kama kutema mate tu, ambayo Mkristo
mane ja Kristo ong'ulo law ka japadri wuoyo kode,
alitema mate kasisi akiongea naye, na kasisi hakuona.
to japadri ne ok oneno. Ja Kristo ni kanotho,
Yule Mkristo alipokufa alikwama, akaleta maneno kwamba mwambieni kasisi Omondi.
nokwamo mokelo wach ni koneuru Father Omondi. Omondi no ne ni Likoni ka,
Omondi alikuwa hapa Likoni, alikuwa anaitwa Rafael.
iluonge ni Rafael. Dhinauru ir Rafael Omondi,
Nendeni kwa Rafael Omondi, nilitema mate akiongea ili anifanye ibada, aniombee.
nang'ulo law kowuoyo mondo otimna liswa. Okwana. Ne wach midhiero machalo kama.
Angalia maneno kama haya, yale Baba ameyafundisha ndio ningependa kuongezea,
Koro gima baba opuonjono ema adwa medo jiwonu. Tuketo luor kuom jalejo te
na heshima imepungua kwa Legio Maria yote ambaye
ma ok oyiero ng'ato. Ok oyiero padri,
hajachagua kasisi, hajachagua askofu, ameongea kwa Legio Maria wote.
ok oyiero bishop, owuoyo kuom jolejo Maria. Akwayou, baba owacho
Na nawaomba kwamba Baba amesema kwamba mgonjwa anaombewa msalabani na nyumba ya Mikaeli, hapelekwi kanisani.
ni jatuo ilemone e tie musalaba gi od Mikael, ok tere e klisia. Klisia nitie sakramenti
Kanisa kuna sakramenti
mar ruodhwa,
ambaye Bwana mwenyewe mwili wake na damu yake inaishi katika tabernakel.
ringre kod rembe. Odak e altar e tabernacle kacha. Koro kibiro gi jatuo ka,
Sasa ukija na mgonjwa mahali hapa, ndipo aanguke, tayari ana mapepo.
koro kogore piny, juogo omake, idwa golo juogi ka koso itero nade?
Utatoa mapepo hapa ama utampeleka wapi?
Mano step mokwongo.
Hiyo ni step ya kwanza.
Step mar ariyo,
Step ya pili,
ok onego irwake e kanisa kapok opuodhe.
haufai kumuingiza hapa kama bado hajatakaswa.
Mano baba opuonjo.
Baba amefundisha hapa vizuri, tena tukasikia vizuri sana.
Kendo wawinjo maler. Koro wan wamakuru wach.
Sisi tushike haya maneno.
Moro waparo ni karwake e eklesia
Pengine tunafikiria kwamba nikimuingiza kanisani ndipo kasisi Mungu atasikia.
eka Nyasaye winjo. Waluwuru gima wuon tich dwaro
Tufate yale mwenye kazi anayataka ili tusikosane naye, ili atupeleke mbinguni, hiyo ambaye alituletea.
mondo kik wachwanyre kode. Mondo oterwa e polo mane okelonwa. Erokamano ne ja Kristo.
Shukrani sana kwa Mkristo.
Kitimo mano, Nyasaye noteri e polo.
Ukifanya hayo, Mungu atawapeleka mbinguni.
Owacho niya,
Na akasema
ok odwar ng'ama uso lemo.
hataki mtu anayeuza maombi.
Ma to koro tabia mar jolejo Maria.
Hii ni tabia wa Legio Maria.
Sani kionge pesa,
Sahii kama huna fedha, wewe unakufa,
itho. Itho flat.
unakufa kabisa.
Wadog uru e tie msalaba.
Turudi msalabani.
Lem msalaba no biro konyo.
Maombi ya msalaba yatatusaidia.
An ang'eyo
Mimi najua
ni jolejo Maria
kwamba Walegion Maria ambaye washabarikiwa mikono, mkono ukapewa baraka, hata kama uko na roho, hata kama hauna roho, umekubaliwa kuombea mgonjwa, kwa sababu huo mkono wako kasisi ashaubariki.
mosemi lwedo mogwedhi lweti, kata imor gi roho, kata ionge roho, oyieni lemo ne ng'ama tuo. Nikech lweti no japadri osegwedho. Koro inyalo mulo ng'ama tuo
Unaweza kugusa mgonjwa na maombi hayo machache unayoyaona, na mgonjwa apone, kama kasisi hayupo ama kama nabii hayuko.
gi lembi mineno matin no ma jatuo changi. Ka padri onge kata ka janabi moro pod onge. Walamuru Lejo.
Tuombe katika Legio Maria.
Jolejo Maria lemo kanyakla.
Walegion Maria, maombi wanaomba pamoja, tena wanaombea mtu msalabani wakiwa wamemzunguka, wakimtoa shetani ambaye yuko na yule aliyeletwa, lakini lazima wamuulize, unataka kuabudu nasi Legio Maria ama umekuja hospitali?
Kendo gilemo ne ng'ato e tie msalaba ka giluore, ka giriembo jachien momako ng'at mobiro. To nyaka gipenje, idwa lamo Lejo koso idwa ni walemni alema? Lemna alema.
Niombeeni tu.
Lemne kik iweye.
Muombee, usimwache aende kule anaenda.
Odhi kuma odhiye. Ka en gi siling 10,
Kama na shilingi 10 akupatie,
omiyi. Dhi ng'iew go sukari.
uende ukanunue sukari.
Koonge go,
Kama hana, aende kwa amani.
odhi gi kwe. Nyasaye dhi kelo ng'ama miyi.
Mungu ataleta na ikupatia.
Matinde wan go ni,
Na hii ambayo tuko nayo siku hizi, hii siyo ya Baba.
ma to ok mar baba. Nyasaye biro wang'owa.
Mungu atatuchoma, sio mimi peke yangu, na wenzetu pia wengine.
Ok an kenda, to gi jowadwa mamoko. Kik wariemb nyithi Nyasaye
Tusifukuze watoto wa Mungu ambao wamekuja kupata uzima, kwamba kama hauna fedha sasa we rudi ukatafute, siku umepata uje.
mobiro dwaro ngima. Ni kionge pesa, koro dog adoga imany. Chieng' miyudo tibi. Koa kanyo modhi otho.
Je, akitoka hapo aende akafe?
Bura nie wi ng'a?
Hiyo kesi itakuwa juu ya nani?
To oseringo obiro e kanisa
Na alishakimbia akaja kanisani ili apate kufanyiwa maombi, na akanipata na nikamwambia, uko na pesa?
mondo olemne. To oyuda, takone niya, in gi pesa? Aonge go.
Sina.
Kar dog imany pesa.
Basi rudi utafute, ndiyo nikuombee.
Eka ibi alemni. Joka mama,
Watu wa mama,
mwatiyo ne tij Nyasaye en mar wuon go.
hii ni kazi ya Mungu na ni ya mwenyewe, sio yangu.
Ok en mara, an a jatich
Mimi ni mfanyikazi ambaye ameandikwa, ambaye naweza futwa wakati wowote, naweza kupokonywa hiyo roho wakati wowote na nibaki bure.
mana mondiki minyalo futi tich sa asaya. Inyalo maya roho no sa asaya madong' nono. Ng'ato ni kane Gaudensia
Kuna mtu anaitwa Gaudensia Aoko,
notimo honni mang'eny
alifanya miujiza kwa wingi, akageuza watu wengi sana.
kendo loko ji. To chieng' mane baba olonye
Na siku baba alimvua pale Angoro, Bethlehem,
Angoro Bethlehem mogolo kanzu kuome
baba akamtolea kanzu aliyovaa, akamwambia rudi ukavae hiyo trouser yako, uende baa kule nilikupata.
mokone dog irwak long idhi e bar kama nayudie. Nodok orwako long
Alirudi na akavaa kweli, na akafungua dini yake, na njia yake ikapotea hivyo hivyo.
moyawo mana din ne malache olal nono. To mano e ng'ama otimo matek mokelo ne baba ji mang'eny
Na huyo ndiye amefanya bidii, akaletea baba watu wengi sana, aliyetoa mapepo, akachoma mapepo, akafanya miujiza kwa wingi sana.
mogolo juogi mowang'o juok motimo honni mang'eny. Nyasaye noweye nono ma roho kolal.
Mungu akamwacha bure mpaka roho ikapotea.
Watang' uru ahinya ka walamo din mar Legion Maria
Tuchunge sana tukiabudu katika Legio Maria ili twende juu mbinguni.
mondo wadhi e polo. An mano ema dibed wachna maduong'.
Hiyo ndio inaweza kuwa neno langu.
Agonu erokamano.
Natolea shukrani.
Walam Nyasaye.
Tumwabudu Mwenyezi Mungu, akikubali atupatie uhai.
Koyie omiyowa ngima. Janabi malamo Legion Maria e dala St.
Nabii ambaye anaomba kwa Legio Maria hapa St.
Francis
Francis, omba Mungu.
lam Nyasaye. Wawe lawruok.
Tuache kuvutana,
Wawe lawruok.
tuache kuvutana,
Wawe lawruok e kindwa jonabi wawegi.
tuache kuvutana kati yetu sisi manabii.
Lem kaka ilemo,
Omba vile unapoomba, nabii pia aombe vile anapoomba, na mwingine pia aombe vile vile.
janabi machielo bolem kaka olemo. Ng'ama chielo bolem alema. Ok waler.
Sote si wasafi, kila mmoja ana dhambi yake, na hilo dhambi lako unaomba tu Mungu akuondolee.
Ng'ato ka ng'ato nigi richone. To richonino ikwa mana Nyasaye mondo oweni. Koro kik wayware e tich nabii.
Tusivutane kwa kazi ya manabii.
Onge ng'ama olo wadgi.
Hakuna mtu anashinda mwingine, watu wote wanafanana.
Ji duto chalre. Kaka Nyasaye omiyi, e kaka omiyo janabi machielo.
Vile Mungu amekupa ndiye amempa nabii mwingine, ndiyo pia amepatia nabii mwingine.
E kaka omiyo janabi machielo. Koro ywaruok en ang'o?
Sasa mavutano ya nini?
Gi gimachielo,
Na jengine,
jatuona.
mgonjwa wangu,
Jatuona
mgonjwa wangu
ma kiyudo ayuda ng'ato kogo nying wuoro ne ng'ama nyilemone
ambaye ukipata mtu akifanya ishara ya msalaba kwa mtu ambaye ilikuwa unamuombea, hiyo ni vita.
en lweny. Kendo kanyo ji dwa gore.
Tena hapo watu wanataka kupigana.
Asegayo lweny ka.
Nimetenganisha vita hapa
To ok en gima ber.
na sio jambo zuri sana.
Osiptal ng'eny.
Hospitali ni nyingi, naenda Makadara, naenda Pandya, naenda Aga Khan, naenda Mombasa Hospital.
Idhi Makadara, idhi Pandya, idhi Aga Khan, idhi Mombasa Hospital. To kia kuondego, ok moni dhi Makadara.
Na ukitoka huko haikunyimi kwenda Makadara, na haikunyimi kwenda Pandya, haikunyimi kwenda Aga Khan.
Be ok moni dhi Pandya. Ok moni dhi Aga Khan. Ok otami lawo janabi Kisumu.
Haujakatazwa kufuata nabii Kisumu.
Legion en freedom.
Lejo ni freedom, ni demokrasia.
En demokrasia. Ng'ato ang'ata nyalo lemo ne ng'ato.
Mtu yoyote anaombea mtu yoyote, na kama unajua kwamba una wagonjwa wako ambaye unataka uombee peke yako, taki ombee msalabani, nenda ukatengeze nyumba uombee wagonjwa kule, uone kama nabii mwenzako atakupata.
To king'eyo ni in gi jotuoni mokidwa ni olemnegi kata e musalaba, pang ot mondo ilemne jotuo, ine ka janabi wadu biro lami. To kidwa lamo Legion Maria, ket chunyi obed sawa
Na ukitaka kuomba kwa Legio Maria, weka roho yako ikuwe sawa na ujue kwamba unatumikia Mwenyezi Mungu.
mondo ing'e ni itiyo ne Nyasaye. Kata iyudo kata nya lemo ne ng'ato,
Hata kama alikuwa naombea mtu na nikapata unamuombea, toa tu shukrani, yeye pia aendelee kuomba.
ayudo kilemone, shukurani, olemie, lemo tek.
Maombi ni magumu,
Yie ji opogore go,
imani ni tofauti na vipaji pia ni tofauti.
mich be ji opogore go. Momiyi ok emomiya.
Uliopewa sio ile nimepewa,
Samoro mano ne ok mari,
pengine hiyo haikuwa yako, mimi ndio nilikuwa nitaweza, na nikiomba Mungu akamsaidia, sio ati mimi nimemponya.
an ema nanyalo. To kalemo, to Nyasaye okonyo ng'ato, ok an ema achange. An aonge gi chang.
Mimi sina uponyaji, niko na mikono mitupu.
An gi lweta nono. Noluonga aluonga, tayudo ji.
Niliitwa tu na nikapata watu wengine wakakuja nyuma yangu, na yote ni kazi moja.
Jomoko bobiro ng'eya. To gibiro mana tiyo tijni. Koro walemuru ka jo Kristo.
Sasa tuombe kama Wakristo,
Kendo waherre uru.
tena tupendane.
Richo ng'ato wek donje.
Dhambi la mtu usiingilie, hiyo ni yake.
Mano mare. Nyasaye noyale kende.
Mungu atamhukumu peke yake, na akifa na atahukumiwa katika dhambi zake.
Kotho, idhi yale richone. Notimo maber, mano wachne.
Alifanya vizuri, hiyo ni shauri yake.
Notimo maber, mano wachne.
Alifanya vibaya, hiyo ni shauri yake.
Ng'ato ka ng'ato oti tije.
Kila mmoja afanye kazi yake, itasaidia.
Biro konyowa. Akwayou jo Kristo wadwa
Naomba Wakristo wenzangu,
kuom yie maru.
katika imani yenu tuombe kwa amani,
Walem gi kwe. Walem gi kwe.
tuombe kwa amani.
An mano e gima dang' awacho
Hiyo ndo kitu naweza waambia kubwa zaidi.
maduong'. Baba nowenwa lemo gi tich.
Baba alituacha maombi kwa amani na kazi.
Gi tich. Kwatimo magi, polo wadhiye maonge geng'o.
Tukifanya haya, mbingu tunaenda bila neno lolote.
To kwaketo nyiego,
Na tukiweka wivu,
adwa wachoni
taka kuambia
ni dhum gi roho,
kwamba kuongea na ndimi za lugha sio njia inatupeleka mbinguni.
mano ok e yo materowa e polo. Adwa wachoni
Nataka kuambia kwamba
dine roho dhum kuoma,
ingelikuwa mimi nasema kwa lugha na pia inaongea kwa yule mwingine pia anasema, hakuna mtu anayeshinda mwenzake.
kuom ng'at cha bowuoye, ng'ama chielo bowuoye, onge ng'ama ohingo wadgi gi teko.
Awinjo ka baba olor
Nasikia baba akishuka,
to nitie jolejo wa achiel ariyo
kuna walejo wengine
mong'e pimo roho
wanaojua kipimo cha roho.
mawacho ni manowuoyo cha to ok ne baba
Anasema yule aliongea, yule alikuwa sio baba.
ma an ang'e baba ing'e gi kanye?
Mimi najua baba. Unamjua wapi?
Baba ing'e gi kanye?
Unamjua baba wapi?
Jalejo bed motang'.
Legio Maria, kaa ukichunga sana.
To ka nineno ka ok en baba,
Na kama ulijua kama sio baba, mbona hukumwambia hapo kwamba usitudanganye, wewe sio baba?
odak ne kwere ni we wuondowa, ok in baba. Ae ling' nang'o?
Mbona ulinyamaza?
Jalejo lam Nyasaye mondo idhi e polo.
Legio Maria, abudu Mungu ili uende mbinguni.
Ka dhi e polo tek,
Na kama kwenda mbinguni ni vigumu,
gimoro amora ng'ato manyo kende.
chochote mtu anatafuta mwenyewe, na yule anatafuta mbingu anaitafuta peke yake.
Ng'ama dwaro polo manyo kende. Ng'ama dwaro mach mok tho be manyo mana kende.
Anayetaka moto wa jehanamu pia anaitafuta peke yake.
Gigi te ng'ato dhiye gi hera.
Haya yote mtu anaenda kwa kupenda kwake.
Ero uru kamano.
Shukrani sana.
Nyasaye ogwedhu.
Shukrani kwa.